Mambo ya Ndani ya Nchi. Swali linatoka kwake Mheshimiwa Sylvester Koka wa Kibaha Mjini, anauliza ajali hutokea kwa sababu mbalimbali na mara nyingi huhusisha magari, pikipiki, baiskeli na watembea kwa miguu. Je, taratibu za kisheria zikoje zinazotakiwa kufuatwa na pande zote zinazohusika na ajali? Mheshimiwa Pereira Silima, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, anajibu swali hilo.
Ndani ya nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Sylvester Francis Koka, mbunge wa Kibaha Mjini kama ifuatavyo. A. Taratibu za kisheria ya kushughulikia makosa ya usalama barabarani ni zile zile zinazotumika katika kushughulikia makosa mengine ya jinai. Sheria za usalama barabarani sura 168 na sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura 20 zimeainisha taratibu mbalimbali zinazopaswa kuchukuliwa wakati wa ajali kwa pande zote zinazohusika. Mheshimiwa Spika, kifungu 157(1) cha sheria ya usalama barabarani kinafafanua wazi wajibu wa dereva wakati wa ajali, ambapo atalazimika kusimama mara ajali inapotokea katika eneo la tukio iwapo atajiridhisha kuwa ni salama kwa maisha yake. Aidha, atapaswa kutoa msaada kwa majeruhi wa ajali kama wapo na kutoa taarifa ya ajali katika kituo cha polisi kilicho karibu. Iwapo usalama wa maisha yake utakuwa hatarini, dereva anapaswa kujisalimisha katika kituo cha polisi kilicho karibu pamoja na kutoa taarifa za ajali hiyo. Mheshimiwa Spika, kifungu 157(3) cha sheria ya usalama barabarani kinaeleza kwamba iwapo ajali inahusisha majeruhi, dereva analazimika kutoa taarifa zake na za mmiliki wa gari kwa askari au mlinzi wa amani aliyepo karibu. B. Mheshimiwa Spika, makosa ya usalama barabarani kama yalivyo makosa mengine ya jinai huendeshwa kwa mujibu wa sheria za mwenendo wa mashtaka ya jinai sura 20 na sheria za nchi. Mheshimiwa Spika, kifungu 225(4 na 5 cha sheria hiyo kinatoa mwongozo wa muda wa siku 60 kukamilisha upelelezi na uendeshaji wa kesi mahakamani, isipokuwa kwa makosa maalum kama vile mauaji, uhaini, kughushi na uhujumu uchumi. Muda unaotakiwa kwa kesi iliyopo mahakamani umeainishwa kisheria na huzingatia pia aina ya kesi inayohusika.
Mheshimiwa Koka, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, abiria mbalimbali wanaotumia usafiri mbalimbali ikiwa ni pamoja na mabasi pamoja na magari binafsi, wakati wa ajali hupelekea hata wao kupata ulemavu wa kudumu na majeraha mbalimbali. Na wengi wamekuwa wakilalamika kwa kutokujua nini stahili zao. Je, serikali inawaambia nini abiria hawa wanapopatwa na ajali na hata kufikia kupata ulemavu? Nini stahili zao kutokana na ajali hizi? Swali la pili, kumekuwepo na tabia ya baadhi ya wananchi kuchukua sheria mikononi wakati wa ajali, ikiwa ni pamoja na kuwapiga madereva na abiria na wakati mwingine hata kupelekea vifo. Je, serikali ina mpango gani kukomesha jambo hili kwa kiutaratibu na hata kisheria? Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Koka kama ifuatavyo. Itokeapo ajali na kukiwa na madhara ya aina yoyote ya mtu, stahili zake zinahusiana na shirika la bima ambapo gari au chombo kilichosababisha ajali kimetiliana mkataba. Itategemea bima ya aina gani iliyowekwa, lakini sheria za serikali haziruhusu gari lisiendeshwe bila ya bima kabisa. Kwa hiyo bima ya chini ambayo ni third party inatosha kwa mwathirika yoyote kuweza kupata fidia zinazohusika. Kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, watu wengi hawafahamu sheria Na watu wa bima ambao ndio wanahusika na kutakiwa watoe maelezo hawayatoi kwa sababu inaweza ikawapunguzia faida yao. Serikali itaendelea kuwaelimisha wananchi ili waweze kuona kwamba haki zipo. Iwapo gari au chombo kilichohusika hakina bima, basi inachukuliwa kwamba ni kosa la jinai na atashtakiwa mwenye chombo na dereva kwa kuendesha chombo ambacho hakina bima halali. Baada ya hapo, mahakama pia inaweza kuelekeza fidia za waathirika. Kuhusu kuchukua sheria mkononi, hili tatizo ni kubwa na si kwenye ajali tu, lakini kwenye mambo mengi ambayo sasa hivi watuhumiwa wanapata tatizo hili. Watanzania tuache hili kwa sababu nchi inaendeshwa kwa utawala wa sheria. Kila jambo na kila haki imeelezwa kwenye sheria. Kwa hiyo bora tupate utaratibu ili tusiweze kuleta madhara ambayo hayana sababu.